Ogopa katika nyumba ambayo uwepo usiwepo hakuna kinachoharibika. Yaani kwamba umemfundisha mwanamke mpaka amekuwa, nasema independent, kuweka balbu anajua, kutengeneza friji anajua, kubadilisha circuit imejipeleka juu labda imejishusha chini, mwanamke mwenyewe anafanya. Kwa sasa hii inafanya yani wanawake wanakuwa katika ile hali tunasema masculine, hata ile hali ya kutoa upendo pia wanashindwa. Wengi wangekuwa wanajua athari ya mambo haya, wangeepuka na mapema. Kupika sio tiketi ya wewe kuwa mchafu, kwamba upike uchafue kila mahali, jiko lionekane kila mahali halifai, au kwa sababu basi unapika vyombo kule, vyombo huku, nguo za watoto huku. Unaweza ukachagua muda maalumu wa wewe kupika ambao watoto wamelala.
Tamu sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na kukaribisha jikoni na Madam Leila. Leo nimepata wageni kwa wenzangu wamekuja kunitembelea na tukaamua kwamba kama kawaida yetu wanawake tunapenda chai, tunapenda kupiga stori. Tusiongee tu tukatoka hivi hivi bila kuwapa faida na wenzetu ambao wako nyumbani. Na katika ambayo tumeyafikiria leo kuyazungumzia ni mambo ambayo yanatusumbua sana sisi wanawake, likiwemo jambo kubwa zaidi katika yote ni jinsi gani nitaweza kubaki nikiwa na akili lakini pia nikiwa bado nahudumia wenzangu. Kama yani mimi natakiwa nipike, nifanye usafi, lakini wakati huo huo nibaki mimi akili yangu iko sahihi. Nisikaripie mtu, nisigombane na mtu, nisiwapige wenzangu, nisikasirike, wakitaka nicheke nicheke, wakitaka ninyamaze ninyamaze, na mtoto akikosa nisimpige kama nataka kumuua. Mara nyingi wanaamini wenzetu kwamba kazi hizi za nyumbani, mfano kupika, kufua, kuangalia nyumba, ni kazi ambazo zimetengenezwa kwa wanawake. Na katika hali hii ni wengi wanaamini kwamba katika kazi hizi lazima mwanamke azifanye. Lakini Uislamu unatufundisha kwamba kazi za jikoni ni kazi ya kila mtu, kwamba mwanamme au mwanamke anaweza kufanya kazi hizi. Lakini wanaume wamepewa kipaumbele kwamba watakapotusaidia kazi ndogo ndogo kama hizi za nyumbani, mfano kupika au kufua, wanapata daraja fulani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ni thawabu kwao kufanya. Kwa hiyo wakifanya wanapata malipo ambao ni bora zaidi, ni kama kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini watu wengi wamefikia hatua kwamba wao hawataki kufanya biashara na Mwenyezi Mungu? Yani ndo hawa sasa baadhi ya wanaume kwamba hawasaidii hizi kazi. Ni kwa sababu wengi wanakosa ile elimu, lakini pia wengine wanaona kwamba kumsaidia mwanamke kazi ni nitaonekanaje, wenzangu watanionaje, baada ya kujua kwamba mimi nyumbani kwangu huwa napika, atanichukuliaje mke wangu? Na kati vitu kama hivyo, mfano labda kupika, kusaidia kazi za jikoni, ni mambo ambayo yani yanasogeza upendo karibu. Mfano kama leo ukagundua kwamba mume wako huwa anakusaidia kupika, anakusaidia kuandaa watoto shuleni. Wajua ile siku akisafiri mume wako utaomba Mungu haraka arudi, kwa sababu unajua yani inajulikana jukumu lake katika nyumba, kwamba huyu akiwepo mambo fulani yatakuwa mepesi pale nyumbani. Lakini sasa watu wengi hatujui kwamba kusaidia pale nyumbani ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Ogopa katika nyumba ambayo uwepo usiwepo hakuna kinachoharibika. Yaani kwamba umemfundisha mwanamke mpaka amekuwa, nasema independent, mpaka amekuwa yeye tayari anaweza kufanya kitu chochote, kuweka balbu anajua, kutengeneza friji anajua, kubadilisha circuit imejipeleka juu labda imejishusha chini, mwanamke mwenyewe anafanya. Kwa sasa hii inafanya yani wanawake wanakuwa katika ile hali tunasema masculine, hata ile hali ya kutoa upendo pia wanashindwa, au wanafika saa ambazo inabidi ya kuliwaze mwanamke keshachoka, kwa sababu kutwa nzima anahangaika, mara jikoni, mara sokoni, mara medeki, mara amesema na watoto, kuna homework. Sasa kitambo amekuja sasa time unataka awe mke wako, hana nguvu tena, kashajichokea. Sasa hii wengi wangekuwa wanajua athari ya mambo haya, wangeepuka na mapema.
Lakini wengi kwa sababu hawajui, lakini pia kwa sababu hawajui na hawataki kuuliza maswali kwamba tufanye nini ili iwe sawa, nifanye nini ili maisha yangu ya boreke mimi pamoja na mke wangu. Wao hawataki kuuliza maswali, wao wanaona kwamba sisi ni watoto wa kiume, sisi inabidi tumeishi tukiwa tuonekane yani katika ngozi ya nje kwamba sisi tuko strong, kitu ambacho si kweli. Na saa zingine inaweza ikawa ni kweli, lakini si muhimu. Kama katika kufanya kazi hizo za nyumbani au katika kusaidia mke kuna kufanya wewe mpaka unakuwa unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na maana ni kitu bora kwako kufanya. Hiyo namba moja. Namba mbili ni wewe kama mwanamke utaweza vipi kucontrol kichwa chako kwamba uweze kufanya kazi zote hizi ambazo umeachiwa na huyu mume namba moja ambaye haoni kuna umuhimu wa kukusaidia. At the same time uweze kubakia kama human being. Ndio sasa nataka kuwaeleza hilo leo. Lakini katika mfululizo wa vikao vyetu leo nitaelezea jambo la kwanza. La kwanza ni kuamini kwamba katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema chochote mwanamke anachokifanya kwa ajili ya familia yake au mume wake ni sadaka. Kwa ukishakuwa na fikra tu kwamba mimi nikipika kwangu ni sadaka, nikisafisha nyumba kwangu ni sadaka, nikifua kwangu ni sadaka, nikalea hawa watoto wakawa na tabia njema kwangu ni sadaka. Ukishafika hapo tu unakuwa umefika kwenye mwafaka kwamba okay, hata kama nitakuwa nimechoka sana, lakini mwisho wa siku nina faida kwa Mwenyezi Mungu kwamba okay, huyu amejitolea sana katika dini yake na amejitoa muhanga kwa ajili ya familia yake. Naam. Sasa hapa labda kama kuna mtu yoyote ambaye anataka kufahamu zaidi kipengele gani hapa, labda kuna mahali panamsumbua, hajui aende napo kistaili gani, awezeje kumanage katika harakati zake za maisha. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka mjifunze ni kwamba kupika sio tiketi ya wewe kuwa mchafu, kwamba upike uchafue kila mahali, jiko lionekane kila mahali halifai, au kwa sababu basi unapika vyombo kule, vyombo huku, nguo za watoto huku. Unaweza ukachagua muda maalumu wa wewe kupika ambao watoto wamelala. Labda ukaanza kupika saa 5 kamili, wajua watoto hao wadogo wamesinzia na wengine wao wameenda shule. Kitambo wamerudi saa 7, wewe ushapika zamani na ushasafisha jiko lako zamani. Lakini njia nyingine ni kuhakikisha wakati unapika na vyombo pia unaosha. Kama nyinyi mmeniona, nimechukua hii sahani ambayo ilikuwa na samaki ndani nikaisuuza kitambo, naendelea kupika. Hii pia itaniepusha kufukuza nzi kwenye nyumba yangu kwa sababu na hii samaki iko na shombo. Kwa hiyo ninapopika na kuwa nasafisha safisha, maana yake ni naondoa baadhi ya uchafu. Naam, sasa niwasikilize kama kuna mtu ana swali kabla hatujaendelea.
Na mimi nina swali kuhusu tofauti baina ya thawabu na sadaka. Ulisema mume anapata thawabu kwa kumsaidia mkewe na mke anafanya sadaka kwa kufanya kazi za nyumbani. Kuna tofauti gani?
Okay. Kwenye thawabu na sadaka nadhani watu wengine watanikosoa kama nitakuwa nimeenda kinyume kidogo, lakini katika thawabu ni ujira fulani ambao unaupata kutoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho nakifanya kwa ajili ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini sadaka ni kutengeneza uhusiano wako wewe, nafsi yako wewe na waja na pia na Mwenyezi Mungu. Sadaka ina makundi matatu: nafsi yako, waja, yani ulimwengu na Mwenyezi Mungu. Lakini thawabu ni madaraja mawili, wewe na akhera. Lakini sadaka ina madaraja matatu. Sasa wao wanaume watapata daraja mbili, lakini sisi tutapata daraja tatu. Kwa hiyo katika yote tukijumlisha tutakuja kuona kwamba sisi tuna faida zaidi kuliko wao. Kwa hata kama tukifanya hatutakiwi kusikitika, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa katika daraja ya tatu, wao watakuwa daraja ya pili katika ubora wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, sijui nimekujibu.
Ndio, asante.
Haya, sawa.